Sio rahisi ndugu zangu, sio rahisi. Na watu wanasema akili za kuambiwa, changanya na zako. Leo hii kuna watu wengine tena waishi ndani ya nchi, wanaishi mbali kabisa, wanawachagiza wa Tanzania. Ndugu zangu, tukumbuke kisa cha Malkia wa Shaba au tunaita Balkis. Wakati kisa hicho, habari za Mfalme Suleiman alipokuja baraza lake lilipomshauri kwamba tuingie vitani, yeye akasema hatuwezi kuingia vitani, hatuwezi kufanya machafuko. Tukifanya machafuko mabwana hugeuka kuwa watwana. Ndio maana nchi nyingine leo hii ambazo zilikuwa nchi nzuri leo hii zimepoteza thamani yao. Nenda nchi ya Libya. Libya vijana waliokuwa wanamaliza shule, wanamaliza vyuo vikuu, hawana ajira, wanapewa mshahara. Vijana ambao wameshafikia muda wanataka kufanya ndoa, hawana mahali, wanaolewa, wanapewa mahali ya kuoa. Vijana walikuwa wanapewa makazi maalum ya kukaa. Nchi ilikuwa kama ni nchi ya maziwa na asali, nchi ya Libya. Leo hii katizama kama Libya, watu wamekuwa watumwa katika nchi yao. Watu wamepoteza thamani na utu wao. Nenda kule Yemen. Wasomi wengi wengine wa dini ya Kiislamu walipata elimu kule Yemen. Nenda kaangalia Yemen leo hii hali yake ilivyo. Nenda kaangalia Syria. Nenda kaangalia DRC Congo hapa jirani. Naomba niwaambie, tulienda katika mkutano pale. Tulienda katika jiji la Kinshasa. Tumefika pale na hapa, Mheshimiwa Waziri, utafanya mkutano, chumba cha mkutano kiko hapa, ukimaliza unachukuliwa unaenda airport. Hakuna uhuru hata wa kutembea. Kumbukeni kule Bukavu, kumbukeni kule Goma. Watu mpaka walivamia vituo vya mafuta, walijaa katika vituo vya mafuta bila kujali kwamba hiyo ni sehemu ya hatari. Nchi imepata machafuko. Mwezi wa pili hapa, wale ndugu zangu na mimi Waislamu wanafahamu kuna kipindi cha tarawih. Lakini kule Goma, mufti wa Goma aliwatangazia hakuna kwenda kuswali tarawih kwa sababu ya usalama. Bila usalama huwezi kuona watoto kama hawa. Tusidanganyike hata kidogo. Tujenge taifa letu imara, tulipeleke taifa letu mbele, kusonga mbele. Na ndio maana naomba niwaambie, uchumi unakuwa nchi hii. Na naomba niwaambie, tembea nchi nyingine unapata fursa kutembea nchi nyingine. Sisi tunafanya vizuri. Nchi wenzetu jirani hapa, sitaki kuwataja, walikuwa hawana hata mafuta kuendesha magari. Mafuta kuendesha magari. Hawana dola ya kununua mafuta. Ilikuwa hali ni mbaya. Na tawala zao zingine sasa zimeshadondoka. Sitaki kuwataja. Nimeenda nchi nyingine katika mkutano, tumeenda pale tumeambiwa magari yamefungiwa karibuni wiki moja. Mafuta yanayobakia ndiyo mafuta ya wageni wataokuja baadaye. Gari zina msururu kutoka hapa mpaka Chanika, wanasubiri mafuta. Mafuta ya Ngobola, si mnajua Ngobola hapa nyinyi? Ya kibaba. Unapewa lita 5 ya kibaba. Tumeenda huko nchi. Hali ni mbaya. Homboza wewe. Ninawaambia haya kwa makusudi. Taifa letu lazima tulilinde. Tusikubali hata kidogo mtu ana tweet, anaingia katika Instagram, Facebook, TikTok, anakupa ujumbe. Yeye huko anakula asali, chai nzuri ya maziwa, amekaa huko anakwambia mtu wa Tanzania. Niwaombe ndugu zangu, hili ni taifa la kwetu. Tulilinde, tulipende. Tulilinde, tulipende, tulithamini. Sisi wenyewe ndio wenye kulilinda taifa letu hili. Hakuna mtu mwingine yeyote. Ndugu zangu, niwaombe, tarehe 29, siku chache, twende tukampangie kura zote za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan.